Limepokea kesi 1680 na ushei. Na mwaka hujaisha huo. Mwaka hujafanyaje? Lakini na masikitiko makubwa sana kwamba wahusika wanaosaidia kufanya vitendo visimalizike ni sisi wakina mama. Kwa huruma zetu za uzazi tumezaa sana. Mwanao likimkuta tumbo linakukata. Hivi kwa nini usimfundishe mwanao maadili mema? Tuseme umemfundisha mtoto ameshindikana, kwa sababu wapo ambao hawasikii. Kama hasikii, amekwenda kulitafuta, muache mkono wa sheria ukutane naye. Lakini sisi wazazi tuna kauli yetu hiyo, hata kama jinga la kwako. Hasa nilipeleke wapi? Ndio nishamzaa, hasa nitafanya nini? Na kuhakikishia atakubaka mwanao na atakulawiti na utakufa na sonono. Kwa sababu tunawajua na wengine majirani zetu, wengine watoto wetu. Mungu hakutupa watoto ili wafanye mambo kama hayo. Mungu ametupa uzazi ili uwe baraka kwetu. Ukiona mtoto kwako sio baraka, mwambie Mungu nakushukuru, basi ikawe kulingana na mapenzi yako. Mkabidhi serikalini, tuje tumnyoshe. Mtoto wako, kijana wako, kama na uwezo wa kulawiti mtoto wa jirani, ninakuapia kwa Mungu aliyo hai, atakulawiti wewe. Wewe njoo siku moja umechoka, lala vibaya, usifunge mlango uone, utakuja kunisimulia. Kuna akina mama wengine wanajiua, wengine wanakufa kwa sonono, kumbe watoto wao wa kiume wamewaingilia na hawawezi kusema. Msiwatunze watoto wenu wenye tabia kama hizo. Msiwatunze. Kuna sehemu wanakwenda kutengenezwa wale. Usiogope yeye kwenda jela. Lakini kuna nyie wengine, nyie mpo hapa kwenye kundi hili, najua hapa hamkosekani. Na nitakwambia kikuchome, na ukienda kula chakula kwa wewe shujaa. Mwanao amebakwa. Hivi nini kinakufanya unakwenda kukaa kikao cha kulipwa 500,000? Una shida gani wewe? Kuna mama nilimuuliza siku moja mwenyekiti, hivi mnajua damage ambazo watoto wale wanazipata? Mnajua shida ambayo watoto wale wanazipitia katika kipindi hicho mpaka anapokuja kuwa binadamu? Mnaharibu vizazi vyenu. Lakini vingine hivi vinaandikwa kwenye maandiko yote, wenzetu Waislamu na wenzetu wa Kristo. Zingine ni dhambi ambazo unazianzisha wewe, zitakwenda zinakula uzao wa tumbo lako kila sehemu. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Kama una ubakaji, ubakaji kwako hauwezi kuisha mpaka ushughulikie. Kwa hiyo nawaambia tu kwa msaada, msilalamike, msitafute serikali ifanye kazi wakati nyinyi wenyewe pia hamchukui wajibu wenu.